Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuinasa saini ya mchezaji Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest. Mchezaji huyu kutokea visiwa vya Zanzibar, mchezaji huyu ambaye amekinukisha katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar na kuifanya Zanzibar Heroes kutoa kombe la Mapinduzi katika mchezo wa fainali dhidi ya timu ya Burkina Faso ya pale Burkina Faso, wakihakikisha kombe linabaki hapo hapo visiwani. Mchezaji huyu ametia wino na kusaini kabisa katika klabu ya Simba Sports Club usiku unavyozungumza, ikiwa ni siku ya mwisho ama masaa machache kabla dirisha dogo kufungwa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Mchezaji huyu amekubali kusaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kumfanya mchezaji huyu alipwe mshahara mnono kuliko mchezaji yoyote nchini Tanzania. Yaani nazungumzia wachezaji wa kizawa akiwa analipwa zaidi ya shilingi milioni 36.2 katika klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kusaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Hii ni taarifa njema katika uongozi wa klabu ya Simba Sports Club ambao wameweza kutangaza ujio wa mchezaji huyo Feisal Salum, mchezaji ambaye amekuja kwa spidi kweli kweli, mchezaji hatari kwa kipindi hiki, mchezaji ambaye anaogopeka kweli kweli mara baada ya kuonesha makali yake katika klabu yake Azam FC pamoja na timu yake ya Zanzibar Heroes. Mara baada ya mchezaji huyu kutokea Young African aliweza kupoa kidogo, lakini ndani ya msimu huu anaonekana amekuwa wa moto kweli kweli mchezaji huyu na kuonesha kiwango safi ambacho wengi wao walianza kumbeza kama tayari ameweza kupotea na kuwaonesha kwamba yeye ni bora zaidi na amerudi upya. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wameinasa saini yake na kuhakikisha mchezaji huyu anaingia ndani ya viunga vya Kariakoo mitaa ya Msimbazi kuhakikisha anaenda kuungana na kikosi cha Simba Sports Club kusaidia kufika mbali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo tayari Simba Sports Club wameshaweza kufuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali wakiwa bado na mchezo mmoja wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya timu ya AS Santini ya pale nchini Tunisia. Mchezo huo wa mwisho utakuwa hauna umuhimu sana bali utakuwa ni mchezo wa kuhitimisha tu, kwani timu hizi mbili zote tayari zimeshaweza kufuzu katika hatua inayofuata. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sema section na mtazamo gani baada ya ujio wa Feisal Salum ndani ya klabu ya Simba? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see the next time.